BMG, pamoja daima.
Mamlaka ya Mawasiliano ndicho chombo kilichopewa jukumu la kutoa na kudhibiti vibali kwa watoa huduma za mawasiliano, utangazaji, posta pamoja na waagizaji na wasambazaji na wauzaji wa vifaa vya mawasiliano na utangazaji. Mamlaka pia ina jukumu ya kuwalinda watumiaji wa huduma za mawasiliano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simu za mezani, mikononi, runinga, redio na vifaa vyote vya mawasiliano vinahakikiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kujiridhisha kama vina ubora unaokubalika kimataifa. Kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya mwaka 2003, miongoni mwa kazi za TCRA ni kutoa leseni na kufuatilia utoaji wa huduma katika sekta inazozisimamia kwa kuzingatia kiwango cha upatikanaji wa huduma hizo, ubora wa viwango vya huduma, bei ya huduma na kuhimiza ushindani na ufanisi wa kiuchumi. Katika kutekeleza majukumu ya TCRA, TCRA inawajibika kupitia na kuchambua mara kwa mara utoaji wa huduma katika sekta na kuchukua hatua dhidi ya chochote kinachotokea kwenye soko, kiwe chanya au hasi. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaongozwa na sera za kisekta, sheria ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ya mwaka 2003, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta kwa maana ya EPOCA ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011 zilizohuishwa mwaka 2018 kwa kuzingatia matakwa ya EPOCA ya mwaka 2010. Kifungu cha 6 cha sheria ya TCRA kinaitaka mamlaka kufuatilia utoaji wa huduma unaofanywa na sekta inazozisimamia ikiwa ni pamoja na upatikanaji bora wa huduma zenye gharama nafuu. Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa katika utekelezaji wake wa majukumu ya kila siku imebaini kuwepo na ongezeko kubwa la biashara ya vifaa vya mawasiliano hususan simu za mkononi. Ni wazi kwamba ongezeko hili linatokana na uingizwaji, usambazaji na uuzaji wa vifaa tajwa ambavyo kwa mujibu wa sheria vinahitaji udhibiti ili kuweza kumlinda mtumiaji. Swala la kujiuliza, je, hivi vifaa vinapitia katika utaratibu gani kabla ya kumfikia mtumiaji? Je, vinapouzwa vinatakiwa kuuzwa kama bidhaa zingine, mfano wa nyanya ama vitunguu sokoni? Je, vinapaswa pia kutembezwa na kuuzwa mkononi kama bidhaa zingine? Ndugu washiriki wa mkutano, kuwepo kwa ongezeko kubwa la biashara holela ya vifaa vya mawasiliano hususan simu za mkononi katika kanda ya Ziwa, mfano uwepo wa maduka yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano na uwepo wa baadhi ya maeneo yanayojulikana kwa kuuza simu nje ya maduka, kwa maana wanauza kwa kutembeza mkononi. Katika mikoa ya kanda ya Ziwa kumesababisha mambo yafuatayo kushamiri katika sehemu mbalimbali za mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwanza, maduka mengi hufanya biashara ya kuagiza, kusambaza na kuuza simu au vifaa vya kielektroniki bila kuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano. Pili, baadhi ya simu zinazouzwa na wezi huuzwa katika maduka yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano, na hivyo watu wengi bila kujua hujikuta wananunua simu za wizi katika maduka hayo. Pia yamekuwa kichocheo cha ongezeko la wizi wa simu katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Tatu, baadhi ya maduka ya simu yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano huuza simu zilizotumika kwa maana ya mitumba, ambazo mara nyingi huwa za wizi au hazifai katika matumizi na huwa hazina muda wa uangalizi kwa maana ya garantii, na huuzwa bila stakabadhi ya malipo. Na nne, kushamiri kwa maduka yasiyo na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano ni chanzo cha kukosesha serikali mapato. Ni matumaini yangu kuwa Tatizo la kuendelea kushamiri kwa maduka yasiyokuwa na leseni kutoka Mamlaka ya Mawasiliano ndicho kilichotukutanisha pamoja hapa leo. Ni wajibu wetu sote kama serikali kujadili kwa kina ili kuhakikisha kuwa changamoto zilizojitokeza na kuendelea kushamiri hapo juu zinapata ufumbuzi wa kudumu. Mabibi na mabwana, naomba nitamke sasa na kusema kuwa mkutano unaoshirikisha TCRA, maafisa biashara kutoka kanda ya Ziwa, watoa huduma wa makampuni ya simu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza na viongozi wa umoja wa mafundi simu kanda ya Ziwa wenye lengo la kujadili utekelezaji wa sheria na kanuni zinazosimamia biashara ya vifaa vya mawasiliano kwa mikoa ya kanda ya Ziwa umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni karibuni kwa majadiliano.
BMG pamoja daima.